Funza katika baadhi ya maeneo nchini umetajwa kuwa kikwazo kikuu cha masomo. Mtazamaji, haya yanajiri wakati ambapo katika maeneo ya Seregeya na Silas katika kaunti ya Kakamega na Uasin Gishu matokeo ya wanafunzi yameripotiwa kudorora kutokana na kuvamiwa na funza. Mwalimu msimamizi wa shule ya msingi ya Aligula alielezea masikitiko yake jinsi watoto wanavyokosa kufika shule kutokana na wadudu hao.
Hii jiggers ilikuwa imetushika watoto wetu mpaka na majirani, hata watoto wako wanatoka kwa nyumba, hata unaaibika tu sana ukikaribisha hata mgeni kwako, unaingia tu, mgeni akipisha hodi unabaki tu nje ili asikuje kuona watoto.
Hawezi akaenda shule wakati huo ameathirika hivyo, kwa sababu hata kushika kalamu ni ngumu sana. Anaumwa, anahisi uchungu, na wenzake nao wanaendelea kumcheka kwa wale ambao hawajui. Lakini SOS wamemaliza hiyo shida. Ni vile tu hivi juzi imeanza kurejea kwa sababu ya hii COVID-19. Sasa shida zimekuwa nyingi.
The jiggers were out of this world. We injected them, we had to inject and also just treat them with potassium. They could not even put on shoes. It was really painful.
At the time, the infestations were quite severe. You would even get some who have complications of a disease we call cellulitis, which is an infection of the skin. But currently, we can say there are areas where we've managed to almost eradicate completely.
We try to reach the number 100 households. That's the fumigation of households. We try to eradicate those jiggers within the households. And we are trying to reach roughly 150 students or pupils or children in the community, which inclusive of both the elderly and the young ones in the community.
Na mtazamaji, kufikia sasa gredi ya 4 na ya 8 wanafanya mtihani wao wa kitaifa.